Assalamu alaikum, karibu kwenye somo la leo. Leo tutajifunza jinsi ya kukata guberi hiyo ambayo nimependekeza, na jinsi ya kukata guberi hiyo. Unachotakiwa kuwa nacho ni urefu wa guberi yako. Unatakiwa uwe na kipimo cha bega, unatakiwa uwe na kipimo cha kifua, unatakiwa uwe na kipimo cha tumbo, na vile vile unatakiwa uwe na kipimo cha hipsi. Kwa kuelekeza hivyo, hapa tutakata guberi ambayo ina urefu wa inchi 50. Una urefu wa inchi 50 kama unavyoziona, inchi 50 utaongeza na inchi 2 kwa ajili ya kushonea juu na chini. Baada ya hapo, kinachofuata, urefu wetu wa mkono tunajua kabisa kama guberi, unachukua urefu wote wa mkono utajumlisha na inchi za bega. Kwa hapa bega ni inchi 8, kwa hiyo urefu wa hapa pote hivi ni inchi 31. Inchi 31 ndio utakuwa urefu wetu wa kutoka kwenye bega hadi kwenye mkono. Baada ya hapo utapima shingo, kwa sababu hii guberi haina zip nyuma. Kwa hiyo utapima kwanza, utapima bega. Bega tumesema ni inchi 8 hizi hapa, na hiyo guberi inakatwa kwenye gazeti kama hivi au pattern yoyote, lakini haikatwi moja kwa moja kwenye kitambaa, kwa sababu umeona hiyo mikono, hiyo ni mikono ambayo imekatwa mbali alafu ikaenda ikakatwa kwa kitambaa ili kuweka shape ya hiyo guberi. Umeona guberi mistari yake imesimama, lakini mikono mistari yake imelala. Ni kwa sababu imekatwa kwenye pattern, haikukatwa kwenye kitambaa moja kwa moja. Baada ya kupima bega inchi 8 hapa, utashuka kwapa, ambao kwapa pia utashuka inchi 8 hii hapa, utanyoosha inchi 8 ili tuweze kunyoosha mstari. Kwa hiyo utanyoosha mstari wako hivi, inchi 8 yako hii. Baada ya hapo utalinganisha hapa ili kupata bega hili hapa. Baada ya hapo utapima kifua, kumrazi, utapima tumbo. Tumbo ni inchi 16, hii hapa 16. Utanyoosha mstari, utanyoosha hadi mwisho. Kwa hapa hii itakuwa ndo kifua yenyewe, hapa itakuwa tumbo. Baada ya tumbo utapima urefu wa hipsi. Hipsi inchi 24 hii hapa, inategemea na wewe utapata inchi ngapi, 24 hii hipsi. Na huu ndo urefu wetu wote tukiongeza na inchi 2. Baada ya kupima hivi vipimo, kinachofuata sasa utakuja kwenye shingo. Shingo kwa sababu ni inchi 8, ukigawanya mara mbili utapata inchi 4. Kwa hiyo hapa shingo utapima inchi 3.5. Ukija ukikunjia hivi itakuwa inchi 4, inchi 3.5, na utashuka hadi hapa. Aidha unaweza ukashuka hadi hapa kwenye mstari wa kwapa au kifua. Kutokana na hiyo guberi ameshuka hadi kwenye kifua. Kwa hiyo utakuja na shingo yake ni ya V. Kipande cha mbele utanyoosha hivi shingo ya V. Kwa kipande cha nyuma usikate hiki kwanza. Kipande cha nyuma utashuka inchi 1.5 na utaleta hivi.
Kwa hiyo hiki itakuwa kipande cha nyuma, hiki itakuwa kipande cha mbele. Baada ya hapo, kinachofuata sasa unakuja kwenye tumbo. Sawa? Kwenye tumbo hapa utapima mzunguko wako wa tumbo kwa hapa inchi 35, 35 ukigawanya mara 4, ukigawanya mara 2 unapata 17.5, ukigawanya mara 4 utapata 9.25. Kwa 9.25 iko hapa. Baada ya kupata 9.25, kinachofuata utakuja utaunganisha mstari wako hivi hivi. Baada ya kuunganisha mstari hapa, tunakuja kwenye hips. Hips utachukua 40 utagawanya mara 4 utapata inchi 10. Utakachokipata utagawanya mara 4. Baada ya kugawanya mara 4 utaongeza na inchi 2. Kwa baada ya kuongeza na inchi 2 hapa, hapa ndo mwisho wetu wa hips. Utanyoosha hivi. Utanyoosha hivi. Baada ya kunyoosha hivi, sasa huu utakwenda nao hadi chini hivi kwa kupima hivi hivi hadi mwisho. Baada ya hapo, tunakuja kwenye mkono ambao urefu wetu wa mkono ndio umeishia hapa, lakini guberi unaona mkono wako umevutwa marinda. Kwa hiyo utachukua mkono wako huu utapima hivi, kwa sababu hapa ndo mkono unapoingia. Utapima, ukipima hapa mimi nimepata inchi 10. Inchi 10 hizi kwa sababu huu mkono tunakuwa tunagawanya mara mbili, kwa hiyo utachukua 10 ukigawanya mara mbili utapata inchi 5 ambazo ndizo hizi hapa. Utajumlisha wewe mwenyewe unavyotaka, kama utajumlisha na inchi 5 au utajumlisha na inchi 8 au utajumlisha na inchi 10, ni wewe mwenyewe, lakini mimi hapa nafanya mara mbili ya hii. Kwa hiyo 5 hapa nitazidisha tena na inchi 5 zitakuwa 10. 10 nitajumlisha na inchi 1 itakuwa 11. Kwa hiyo hapa 11. Baada ya kupata hivi, kinachofuata unakuja unatoa shape hivi, unakuja nayo hii shape hivi mpaka unafika kwenye hips hapa. Baada ya kufika hapa sasa utakuwa umemaliza kipande chako. Kinachofuata unakata. Kwa hiyo utakata kama ifuatavyo. Utaanza kwa huku chini kutoa kipande hiki, na ndio maana nikasema unakatwa kwenye gazeti hivi au pattern yoyote. Kwa utakata hivi, utakata hadi mwisho. Baada ya kukata hadi mwisho, na hivi sasa vipande vyetu vya mkono utavikata kama hivi, utavikata hivi. Kwa hiyo hivi ndiyo itakuwa vipande vya mkono hivi hapa, sawa? Vitakuwa vipande vya mkono. Kipande chetu kitakuwa hivi hapa, naelekeza. Kwa hiyo baada ya kukata kipande hiki kilichobaki hivi, utatoa kopi kipande hiki na nyuma utatoa kopi. Baada ya kuwa viwili sasa hivi hapa, utachukua kwanza, utaweka, utatoa shingo ya nyuma hii. Baada ya kutoa shingo ya nyuma, utaondoa kipande chako, kitabaki hiki. Kikibaki hiki ndo utatoa hii shingo ya mbele Kama hivi. Sawa? Kwa baada ya kutoa shingo mbele, kipande chako kikikunjua kitakuwa hivi. Ukija ukiweka na hii mikono, ukija ukiwekea mikono yake hivi, kwa itakuwa hivi. Sawa, itakuwa hivi na huku kitakuwa hivi na huku kitakuwa hivi. Sijui umeona vizuri. Kwa hapa ukija ukikunja yale, ukija ukiweka plastiki itajikunja hivi, ndo itakaa hivyo ambavyo unaiona. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hiyo guberi. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie hapo kwenye inbox nami nitakujibu. Asanteni, hili ndio somo la leo wanafunzi.